We are better together. Amen.
We are better together.
Tukae chini.
We are better together.
Praise the Lord. Amen. Mjue kwamba kama hatuna umoja hatusongi. Ili Voi section izae lazima tuwe pamoja kwa umoja na upendo na uaminifu. Jina la Bwana liinuliwe. Kama hakuna uaminifu hatuwezi kusonga. Kama hakuna upendo hatuwezi kusonga. Kwa hivyo ili tuwe pamoja lazima uaminifu na upendo vitufunge pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Love and faithfulness bind us together. Bwana Yesu apewe sifa. Wananiita Leonard Mwashighadi Nyoike, aliyesamehewa dhambi. Nampenda Yesu maana alinipenda mbele na shetani ni adui yangu. Bwana asifiwe sana. Nafurahi kutembea kwa msafara wa askofu wangu MD Nyamai. Yeye ni baba yetu. Alituambia Bwana amemuita atutengenezee mapito, atengeneze kazi, na sisi tunatembea naye tukimwambia Baba tuko nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Miaka yetu ni chache, lakini tukiwa na wazazi tunafurahia. Mimi katika jimbo la Mombasa ndiye ninayetunza fedha, na siwezi kutunza fedha kama hamjaleta. Halo, nitakuwa natunza hewa, yeah? Si mpaka mlete. Na mtaletaje kama nyinyi si waaminifu? Maana uaminifu utasababisha ulete, na ukileta kwa uaminifu mimi nitapokea, nikiletewa na Njuku na presbita wenu Kambale, napokea na mimi naweka. Nikikaa na askofu wangu na hiyo ofisi tunatengeneza tena, na sisi tunatumana, maana kuna ofisi iliyo juu yetu. Jina la Bwana liinuliwe. So nasimama hapa kuzungumza habari za uaminifu. Ikiwa hatuna uaminifu kuanzia mashinani hata huko juu tunashindwa na kuongea. Uaminifu na upendo zinatufunga pamoja na kazi ya Mungu inasonga. Hatuwezi kuzaa makanisa kama hatufanyi kwa uaminifu yale tuliyo nayo. Uaminifu ukiwako, kazi ya Mungu inasonga. Haleluya. Inaanza kwa maidara, inaingia kwa washirika, inaingia kanisani, inaingia kwa section, inakuja kwa jimbo, inaenda kwa national. Jina la Bwana liinuliwe. Ni nini tunaongelelea kuhusu uaminifu? Ni nini ufafanuzi wa uaminifu? Faithfulness is the quality of being loyal, constant and unwavering in a biblical context. It means remaining true to God's commands, kubaki mwaminifu kwa amri za Mungu na ahadi zake na kusudi lake. It speaks of steadfastness in our relationship with Him and our responsibilities to one another. Bwana Yesu asifiwe. Tukiwa tumesimama imara kwa uaminifu, tunampendeza Mungu, naye anaamrisha baraka nazo zitakufuata. Lakini uaminifu ukikosa, kazi ya Mungu haisongi, and we can't even be together and there is no betterness. Bwana asifiwe. But uaminifu ukiwako, then we are better together, na kazi ya Mungu itasonga na jimbo la Pwani litasikika. Bwana asifiwe sana. Mara nyingi najiuliza maswali, yale majimbo mengine kwa nini wana fedha kutuliko? But they have learned to be faithful. I'm not saying you're not faithful. Hello? Lakini katika uaminifu wao wamebarikiwa.
Tunapomwimbia Mungu, acha niongee hii kwa wachungaji. Bwana Yesu asifiwe. We pastors, washirika wanaleta, na saa ingine tunawatabiria kuambia mtalaaniwa msipotoa. And when we speak of they will be cursed, pengine mimi nimetangulia kwa sababu hata ripoti yangu pengine naikarabati. Fungu langu la 10 kama mchungaji nimelikarabati. Wacha niwawekee kamia hapa, wacha niwawekee 200 hapa, wajue hata mimi natoa. Lakini ndani ya moyo wako umekarabati, hakuna uaminifu, na uongozi unaachilia neema kwa wale walio chini. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mchungaji ukikarabati, inamaanisha hata mshirika apokee roho ya kukarabati. Bwana atusaidie sana. Na tutawalaumu, lakini chanzo ni sisi. So we begin with us leaders. Bwana asifiwe sana. Nimejifunza mambo mengi katika hii ofisi kwa muda mfupi nilipovaa viatu vya askofu wangu Thuku. Sio kazi rahisi, lakini nimemwambia Bwana kwa yale nimeyaona nisaidie kuwa mwaminifu, na nikaihubiri kanisani, na kuna mshirika alinisukuma kufika kiwango sijafika, na nikamwambia Bwana hata mimi nisaidie. You know why? Alijifundisha kwa sababu wako na akaunti ya kanisa. Akipata shilingi 500 utaona 50 chwa imeingia. Akipata shilingi 300 utaona 30 bob imeingia kwa akaunti. Akipata 1000 unaona 100. Nasema nikamuuliza ndugu, hii pesa unaweka ni ya mradi? Kaniambia baba, nimemwambia Mungu nataka niinuliwe, nimeamua kuwa mwaminifu. Kila kinaangukia kwa mkono wangu na kisukuma, sitaki kuwa mwizi. Bwana Yesu asifiwe. Majaribio yako si kwa kupenda, mahitaji yanapoinuka na umezishikilia utazitumia. Lakini zikiingia, sukumia mchungaji, mwambie kama hakuna akaunti baba, hiyo ni fungu langu. Akila limefika kwa kuhani kwako, limeondoka. Bwana Yesu atusaidie sana. Na hiyo itakusaidia kuweka uaminifu wako na Mungu, naye Mungu atainua kiwango chako kwa hali ya juu. Hakuna kitu utamuomba Mungu akose kukupa kwa uaminifu wako. Namba 2, hebu tuangalie maandiko. Deuteronomy 7 verse 9. God's faithfulness to us, one of the most comforting truths in Scripture is that God is faithful to us. He never breaks his promises. In Deuteronomy 7 verse 9, we read, Now therefore, that the Lord your God is God. Jua sasa Bwana Mungu wako ni Mungu. He is faithful God, keeping his covenant of love to 1,000 generations of those who love him and keep his commandments. God's faithfulness is constant, unwavering, unconditional. He is always true to his word. Bwana Yesu asifiwe. Uaminifu wake haubadiliki. Niliambia watu katika kutoa, neno la Mungu linasema tumjaribu Mungu kwa njia hiyo, naye atafungua milango pasiwemo na mahali pa kutosha kuweka baraka hizo. Mataifa wametushinda. Sijui kama hapa Voi inafanyika, lakini Mombasa ninatembea, especially huu mwezi wanaita sijui ni mtukufu. They give. Ukienda maduka katika mashoru, mahali pote utakuta wale wenye maduka yale wanatoa sana kwa wale wanaohitaji wenzao wakipita. And the commandment ya Mungu anaiweka, hakusema mwokovu ama mtaifa. Mkono unaotoa umefanya nini? Na Mungu anaweka na kutunza maagano na neno lake. Uaminifu wako utasababisha ufungue milango. Biashara yako itapanuka kwa sababu ya uaminifu wako. Ofisi yako utainuliwa kiwango kwa sababu Wengine wamekuja kwa wachungaji wakaombewa, niombee baba, nataka kuanzisha biashara. Ukaombewa, ukawekewa mikono, ukamwagiwa mafuta na ukaenda na kazi ikaanza. Siku hizi haupatikani kwa huduma, kisa na maana, mchungaji, kazi imenishikilia sana. Kazi gani? Ile ambayo tuliomba. Sasa tubadilishe maombi. Fungu hauleti, kwa ushirika upatikani, hautumikii Mungu. Wewe huko unasema kazi imezidi, hata mtaelewa. Sasa ile wateja wanakuja ndio mmeweka ibada. Huo ni uaminifu? Hasha, umekiuka. Naye Mungu anatunza neno lake, anatunza agano lake. Mambo yakianza kuharibika, unarudi tena kwa mchungaji. Baba, kumeharibika, naomba maombi. Mimi nitakuuliza, tunakulangwa na wewe? Umemhusisha Mungu? Je, umemweka Mungu wapi alipokupa? Bwana Yesu asifiwe. Ukianza na Mungu, endelea na Mungu. Better together. Unamwacha Mungu kae na nani? Mbona umeweka visababu? Uaminifu wako utapimwa. Bwana Yesu asifiwe. Sisi wachungaji tunawajibika. Mimi hupokea ripoti zinapofika kutoka, zikitoka kwa Njuku na Kambale zinakuja kwangu. Mimi najaza, nampatia askofu, naambia angalia wachungaji wako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano, ripoti zetu sikubeba vitabu, nilitoka mbio nikatokea eneo lingine, lakini najua tuna ripoti buku zetu tunajaza. Tumebarikiwa na Assemblies of God, we only not depend on church. Tunafanya kazi kwa mikono yetu, tunaita mapato mengine. Mapato mengine kwa wengine ni yetu, hatuyashirikishi Mungu. Hatari iko pale, maana tunaangalia, je, wewe Mungu hakusaidii hata angalau ukakutana na mtu akakwambia kunywa maji shilingi 500. Ile 500 ukiambiwa kunywa maji ni yako yote. Kuna sehemu ya Mungu pale. Ni ngapi? 50. Weka kwa mapato mengine. Inapofika tunajua huyu bwana anabarikiwanga. Lakini wewe ni ya kanisani tu. Ikija ni shilingi 200 au 300, sema nauliza askofu, na huyu anaishi vipi? Mimi nikiangalia huwa saa ingine naona hapa si sawa. Kwa mwezi mzima Mungu akakubariki na shilingi 2000 au shilingi 1000, maana mwingine amekuandikia pale shilingi 100. Hebu tuulizane. Haleluya. Tunaongelelea habari za uaminifu and better together. Na wawili wasipokubaliana hatuwezi kwenda pamoja. Ni lazima tuwe na makubaliano, kazi ya Mungu isonge, Voi section ipanuke na ikue. Ni lazima tuwe na umoja na uaminifu wetu uonekane, na kazi ya Mungu itakuwa na baraka. Na inaanza na sisi viongozi wachungaji, ili tuambukize na washirika wetu. Tunapokuwa waaminifu, ujue leo mimi ni treasurer wa jimbo na sitakalia hiyo kiti miaka yote. Bwana Yesu asifiwe. Njuku ni treasurer wa section ya Voi, hatakalia hiyo kiti siku zote. Kambale ni presbyter wenu na hatakalia hiyo kiti siku zote. Kwa hivyo mbegu unayopanda, haleluya, utafanya nini? Utaivuna. Wakati wa mavuno utakuja. Ukipanda uaminifu utavuna uaminifu kwa Bwana. Ukipanda dhalimu na kunyanyasana na kukarabati, utakarabatiwa hata utakapokuwa kiongozi, kwa sababu uongozi tunapishana. Bwana Yesu asifiwe. Babangu Askofu Mdamba aliachilia na tuangalia, alikuwako, sasa amekaa, na Mungu atakuweka sana baba, ili uendelee kuona vile kazi tunafanya. Jina la Yesu lipewe sifa. Na sasa tukianza kuangaliana na kuintimidatiana, huyu si mimi ni bora kuliko, si mimi nimesoma kuliko, achana na masomo yako. Neema ya Mungu ikikukuta, Mngoje Bwana naye atakuinua. Aliyeko kwenye mamlaka tumpe nafasi atuongoze kwa kipindi kile Bwana atamruhusu, na tufanye kazi kwa uaminifu, naye Bwana atainua jimbo letu. Lakini wakati tunaanza kuangaliana sasa, huyu ndiye alionekana bora, hakuna aliyeonekana bora, Bwana aliona ni bora. Bwana Yesu apewe sifa. Amewapa nafasi kwa kipindi hiki watuongoze, na tunapofanya kazi hiyo kwa uaminifu, thawabu yetu ni kubwa kwa Bwana. Jina la Bwana liinuliwe. Tusimame na tumtie moyo kasisi wetu ambaye ni kiongozi wa section. Tusimame tutie moyo askofu wetu na ofisi ya jimbo, maana Mungu amewaweka kwa msimu huu ili maono yasonge mbele. Tukianza kutengana, hakuna better together, na haya maono hayatakamilika. Miaka 5 ijayo tutakuwa mbali ikiwa tutatembea pamoja kwa umoja na kusimama na kila mmoja. Ikisemekana ni Mitasiano, huyu mzee anatoka mbali, tunaenda huko. Na siku nyingine ikiwa section council, pelekeni Mitasiano huko. Bwana Yesu asifiwe. Tusilaliane tu ni hapa Voi, twende Mitasiano tukanyage mpaka huko, waseme huku ni mbali, huko mbali wanatoka wakija, na sisi twende mbali.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Kama ni Mwatate tusonge tukaangalie hii huduma ya Mwatate, huyu mtoto amezaliwa, amependeka, anafanya nini? Kama ni Wundanyi tupande. Bwana Yesu asifiwe. Kazi ya Mungu isonge, maana tunaambiwa better together. Na uaminifu wetu, ukisikia ni Mitasiano unasema mtanisamehea. Mbona hakusamehewa mchungaji kutoka Mitasiano na timu yake? Si wamekuja? Kwani huko kwao hakuendeki? Walikujaje? Si tuingie gharama kama wao. Haleluya. We are better together. Haleluya. Uaminifu ni hata katika wakati huu tujue ni nani anasimama na mwingine. Tukisema ni Voi hapa kila wakati, ni center, wachana na center. Twende hata huko. Kesho tuko Taveta. Walikuwa wanakujanga hapa, walipopata neema. Sasa na nyinyi watu wa Mitasiano, ongezeni ongezeni makanisa. Askofu aangalie, aombe mpewe ka section. Sasa tunaanza kupanuka, tukija Voi tunajua tunaenda Mitasiano, turudi tena twende Taveta, tukirudi Nathan naye aanzishe section yake huko Wundanyi, tupande Wundanyi, na ndio kukua. Na kabla askofu wa Mudaba hajalala aone jimbo la Voi limezaliwa, si atafurahia sana. Bwana Yesu asifiwe. Alafu mtapumzisha askofu wangu, hii safari atatubeba kwenda mbali. Hallelujah! We are better together. Na kuzaliwa kwa masection na makanisa ni kukua kwa jimbo letu. Mombasa tumeheshimika maana tulizaa jimbo mbili. Kazaa North Coast na South Coast, tukarudi watoto, Bwana akatusaidia tukakua. Askofu alifanya kazi akasukuma akasukuma, akasema tuwezi kuzaa na tubakie watoto, na Bwana akatusaidia na tukawa jimbo kamili. Na sasa tuunge maono haya mkono, makanisa yazaliwe, sections ziongezeke, tuongeze jimbo lingine la Voi.
Amen.
Linapoongezeka inamaanika viongozi wengine wanazaliwa huko. Na sasa watazaliwaje kama hatufanyi kazi kwa uaminifu? Ni ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Matthew 25:21. Matthew 25:21 inasema, well done, good and faithful servant. You have been faithful with few things. I will put you in charge of many things. Come and share your master's happiness. Faithfulness, especially in small things, pleases God. Bwana Yesu asifiwe. Uaminifu kwa mambo madogo inapendeza Mungu. Katika hii section ambayo Mungu ametupa, tukisimama na mwingine, mnaambiwa tusimame na hii kanisa ya Itini, unasema maono yenu mlioleta endeleeni nayo peke yenu. Si yenu, ni maono yetu, tuikuze kazi ya Mungu.
Let me tell you, church. Bwana Yesu asifiwe. Tunaposimama na kazi ya Mungu, tunajitengenezea hazina. Na ndiyo maana hapa tunaambiwa Bwana alipokuja akasema, "Well done, good and faithful servant." Hauwezi itwa faithful wakati mdomo yako inatoa maneno hayatii moyo. And especially we pastors, sema wanazaa kanisa ingine na haka haka ni kiwete, tutaenda wapi? Kuna neema ya kila kanisa inayokuja. Najua tukikaa kwa meza ya askofu tunaangalia ripoti, ai, haka kamezaliwa juzi na haka kamezaliwa juzi na kanasonga kanafaa, ni neema. Bwana Yesu asifiwe. Kila mchungaji ana neema yake na neema zetu hazitoshani. Askofu wangu aliweka pazia yake kabisa, lakini babangu Mdamba alisema Bwana lete jaza. Sasa enda toa pazia babangu. Haleluya! Maana matumaini yako kwa Bwana yanaangaliwa tu. Jina la Bwana liinuliwe. Mungu alimweka yule mtu alipoweka watenda kazi akaja, na wengine walificha, wengine lakini alipokuja akaangalia aliyeifanyia kazi talanta aliyempa, akamwambia well done, faithful and good servant, ingia kwa ufalme wa Bwana wako. Umekuwa mwaminifu kwa vichache, nitakuweka kuwa mwangalizi wa vitu vyote. Kwa hivyo, mchungaji, Bwana mahali amekupa, anapima uaminifu wako. Je, hawa watu 10 niliokupa utakuwa mwaminifu kwao? Inapoingia ripoti inakujanga ni 1,000, ni 200. Bwana ameinua watu wamebarikiwa, wanaleta bahasha iko na 10,000, 5,000. Naanza kuangalia nasema hii, hawa wanataka kupanda, wanataka kuvuna kule hawajapanda, watasahau ripoti yao ni hii hii, lakini Bwana ameleta mavuno kwa mtumishi wake. Wewe kula, tumbo litafura na baraka hakuna. Wewe si faithful good servant. Unapokuwa mwaminifu unafungulia na washirika. Kuna wachungaji tumefungia washirika wetu kwa sababu tuna meza na hatujui ya kwamba na sisi tunafaa kuwafungulia. It's a chain, kama vile tunaambiwa better together. Inaanzia mashinani, iingie kwa section, ije kwa jimbo, iende kwa national. Na katika uaminifu Mungu anaonekana. Jina la Bwana liinuliwe. Naye Bwana anapokuja, Bwana wa mavuno, kuangalia, anasema well done, good and faithful servant. Kama ni idara, kama ni kikundi cha wamama, ni cha wazee, ni cha vijana, ni cha chipukizi, tumekuwa waaminifu, Bwana anainua kila idara. Kuna idara hazisongi maana tumezifungia wenyewe. Tunapofanya kazi tunaona kama tunawafanyia wengine, tunamfanyia Bwana kazi. Jina la Bwana liinuliwe. Haleluya. Naenda haraka kwa sababu ya muda. Unajua tunajua kuna wale wametoka mbali kama yule ndugu yangu Abraham anaenda na watu wake. Mungu awabariki sana. Mimi nimefika Mitasi yangu, kwa hivyo ninajua umbali wanaotoka. Tulitembezwa na baba tukifanya mapping. Wakati mwingine nikija kuhubiri Mtito, tukaambiwa tuna wengine wataenda huko. Sikuenda, lakini siku nilipoenda ndio nilijua yule ndugu nilituma huko alienda na baiskeli kutoka Mtito. Wow. Hey, haleluya. Umuhimu wa uaminifu nikimalizia. Bwana Yesu apewe sifa. In our relationship with God, faithfulness to God is the foundation of our Christian life. It means seeking His will, obeying His commands, and trusting Him with all our heart. Proverbs 3, verse 3 and 4. Let love and faithfulness never leave you. Bind them around your neck. Write them on the tablet of your heart. Then you will win favor and good name in the sight of God and men. When we are faithful to God, He promises to guide us and bless us. Bwana Yesu asifiwe. Ubarikiwe